Rubani Alistair Patrick alifikishwa katika mahakama ya injinia huko Kinangop hii leo kwa kosa la kumsumbua na kumdhulumu afisa wa polisi Mercy Wandera mnamo Jumapili huko Kinangop.
Married within jurisdiction.
Hakimu wa mahakama hiyo aliamuru raia huyo wa Australia kutiwa kizuizini hadi Jumatatu akisubiri uamuzi wa mahakama iwapo itaridhia ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana au la.
On the 21st of February.
Patrick alikamatwa Jumanne jioni na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kilimani na baadaye kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kinangop, kaunti ya Nyandarua, alikomdhulumu afisa huyo wa kike. Rubani huyo alikuwa amemsafirisha naibu wa rais William Ruto kwenye ziara yake katika kaunti ya Nyandarua alikohudhuria ibada kanisani eneo la Ndonyo Njeru.
Do your job.
Mmoja wa wakazi aliyekuwa kwenye umati wa watu ilikotua ndege hiyo ndiye aliyenasa picha hizo za rubani Patrick akimdhulumu afisa wa polisi kisha kumzaba kofi na kumpokonya fimbo aliyokuwa nayo. Ifahamike kwamba kampuni inayotoa huduma za usafiri kupitia helikopta hiyo ilimsimamisha kazi Alistair Patrick ikisema kuwa inaheshimu maafisa wa polisi. Diana Kendi, QTV.